Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini uchague wewe mwenyewe. Usiteseke na maradhi, mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Ndugu zangu, kwenye swala la ya viumbe, pete, ndagu, tatizo wa elimu. Unajua kila mtu ni mjuzi sana, ndo shida. Lakini elimu hizi ni chache sana, chache sana ndugu zangu. Kwa tuwe na makini sana. Si kila anayesema anajua anajua, hapana. Kwa hiyo elimu ya viumbe hii ni elimu pana sana, ngumu sana. Si kila mtu anajua, si kila mtu anajua. Tuwe makini sana. Tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Kazi ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana dawa za kununua, epuka sana mtu anayekuambia kazi ya tiba ni rahisi. Kazi ya tiba nataka utaalamu, kanuni na misingi yake, sheria zake, ili mtu afanikiwe. Haitaki shortcut wala haraka haraka. Hakuna shortcut wala haraka haraka kwenye tiba. Kazi ya tiba ni ngumu sana ndugu zangu, ngumu kweli kweli. Ukifa maskini wewe ndio umechagua. Tumewekewa kila kitu duniani na Mwenyezi Mungu tuvitawale, ndio makusudio. Sio wewe utawaliwe, tuvitawale sisi. Ngoja niwape siri ndugu zangu wa Kristo. Hata wachungaji watumishi wenu wanatumia spiriti. Lakini kwa sababu hamjui ndio maana nyie wanawaaminisha msijue. Kwa sababu mkijua hamtafugwa na wenyewe tena. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kuambiwa nyinyi msiendi kwenye hizo nguvu. Lakini akili ya kuambiwa changanya na za kwako. Inshallah. Sasa nakupa njia nzuri sana ukitaka kuvuta wateja nyumbani kwako, mji wako uwe na bahati, riziki nyingi ziingie, faida kubwa ije. Inshallah. Kuna siri kubwa sana kwenye huyu ndege. Huyu ndege nimemweka picha yake kwa sababu kila watu huenda wana lugha yao wanamuita. Wengine wanamuita kibombobombo, kuna kutokana na lugha tofauti tofauti inshallah. Lakini huyu ndege ana siri sana. Sasa unafanyaje? Chukua huyu hichi kichwa cha ndege, mkate kichwa chake huyu ndege. Kisha chukua maua ya mti wa mpapai, maua ya mti wa mpapai. Yale maua utayaanika, utachukua mbegu za sikesi, nani mbegu za sikesike saba, sikesike zile saba zile nyekundu na nyeusi, utachanganya kuna hiyo dawa baada ya kuyatwanga ya maua kupata unga. Alafu utachukua hicho kichwa cha huyo kibombobombo, utafunua mdomo wake, utaweka humo ndani. Baada ya kuweka huku hicho kichwa kikiwa na chenyewe umeshakikausha, maana yake utakikata alafu unakikausha. Ukishakuwa umeshakikausha, insha Allah unaweka ndani yake vitu humo, halafu unafunga pamoja. Halafu unachukua kitambaa cheupe unafunga, unachukua tena kitambaa chekundu unafunga juu yake. Bi maana vitambaa viwe viwili, cheupe na chekundu. Ukishamaliza hapo unaifunga vizuri, unaiweka ndani ya kopo zuri, kwenda kuzika njia panda siku 4. Ya tano unatoa, unakuja sasa unaiweka dawa yako ndani mwako. Unafunga, weka ndani mwako sehemu yoyote, weka, funga juu sehemu yoyote. Ndugu yangu, nyumba yako haitakosa riziki, haitakosa baraka, haitakosa mvuto, haitakosa mambo mazuri, haitakosa wageni wazuri. Kuna wageni wazuri na wabaya, wageni wenye baraka. Inshallah njia nzuri sana. Shafanyia wengi sana, inshallah unajua habari yake. Huyu ndege ana siri nyingi sana. Huyu ndege ana kazi nyingi sana. Kila kitu chake ni kina kazi kubwa sana. Ukichukua damu, ukichukua sababu ndege damu yake ni ndogo sana. Ukichukua damu ya huyu ndege, kuna vitu unachanganya ndugu yangu, hata kama mtu awe wapi unamvuta anakuja, hata awe wapi. Damu ya huyu ndege ina siri nzito sana. Kwa hiyo inshallah turizike kwanza na hivyo, tumia kwenye kuweka baraka nyumbani kwako, riziki zije, amani ije, pesa ziingie na kadhalika. Uishi maisha ya furaha kwako. Unajua miji mingine sio mizuri, ila pima kwanza, ondoa shari ndio uweke, ondoa mikosi, vifungo ndio utumie njia hii. Inshallah utakuja kunishukuru. Sheikh Igwe 888. Dawa hii ukihitaji ipo inshallah, nishaiandaa. Dawa ambazo natolea masomo huwa tayari nakuwa nimeshaziandaa inshallah. Alhamdulillah.